Imenichukua takriban miaka 4 3 kujua haya mambo katika YouTube, lakini naenda kushare na wewe ndani ya dakika 4 tu ili uweze kuelewa na wewe usije ukafanya mambo kama haya. Naitwa Gabzo, wengi mnanijua kama Gabizo Tech. Nimeanza YouTube tangia 2021, kipindi hicho nilikuwa nikiwa namaliza form 4, yani kipindi nipo form 4. Yeah, so leo nataka ni share na wewe experience yangu ya YouTube. Nina channel mbili, ukiangalia ile channel yangu moja hiyo nilipotezaga, kwa hiyo na experience. So hata ukisearch hapo unaona kuna Gabizo Tech na Gabzo Media, kwa zipo mbili, lakini tuachane na hayo. Kwa hiyo naongea kitu ambacho naenda kukuambia leo ni kitu ambacho na experience nacho, na ukiangalia hapa sijaandika kitu chochote. Kitu chochote ninachoongea hapa ni kitu kutoka kichwani kwangu, na naongea ni experience yangu mimi na vitu ambavyo nimefanya kupitia YouTube mpaka nimefikia hapa. Channel yangu angalia na subscribers zaidi ya 20,000. Kwa hiyo naelewa kitu gani ambacho cha kufanya na tutaenda kuzungumza. Okay guys, so kitu ambacho natamani ningejua, kitu cha kwanza kabisa na ambacho natamani ningejua au ningeambiwa kabla sijafanya YouTube. Hii naongelea kwa wewe ambaye umeanza safari yako ya YouTube. Kwanza kabisa natamani ningejua nafungua, baada ya kuambiwa kwamba YouTube inalipa, natamani ningejua nafungua YouTube channel kwa ajili ya kutengeneza brandi au kutafuta pesa. Hivi vitu viwili natamani ningejua. Ningejua kitu gani ambacho nafanya hapa YouTube. Je, nimefungua YouTube channel yangu ni kwa ajili ya kupata pesa au kutengeneza brand? Yeah, so ni better kujua wewe ni nani na unafanya nini. Hii itakusaidia hata kwenye uchambuzi wa niche ya kufanya. Yeah, so natamani ningejua kwa kama wewe ambaye ndio umeanza safari yako ya YouTube, kwa hakikisha unaelewa kwamba unafanya kwa ajili ya brandi na kwa ajili au kwa ajili ya kutengeneza pesa. Nikiongelea kwa brandi nazungumzia au watu wanaofanya tech ya unajua kuna zile niche ambazo inakuwaga ni ngumu sana kutoboa bongo ya kwa inabidi uelewe kwamba kama unafanya kwa brandi, kuna niche ngumu ambazo kutoboa bongo ni ngumu, itakuchukua muda ili uje kutoboa ili uanze kutengeneza pesa. Na zile kuna niche ambazo ni simple sana bongo kutoboa kama michezo, udaku. So kama unatafuta pesa unaelewa kabisa ngoja niende kwenye udaku. Kama unatafuta brand ngoja niende kwenye mafunzo niwafundishe watu, alafu mwisho wa siku waje wanipe pesa nyingi. So kama unavyoelewa kwamba kwenye masuala ya RPM, bongo kwenye masuala ya tech RPM yake ni kubwa, lakini kwenye huku niche zingine kama za udaku, michezo RPM yake ni ndogo, lakini uhakika wa kupata viewers wengi na kwa kupiga pesa nyingi ni upo sana. So ningechambua natamani ningejua hili. And then kosa la pili ambalo natamani ningejua kabla sijaanza YouTube, natamani ningejua sheria za YouTube. Yeah. Hapa naongelea sheria za copyright, community guidelines, kwa sababu nilikuwa nazipata sana ya kipindi naanza, na nimepata sana hizo copyright na community guidelines kwamba na copy video za watu, kitu ambacho hakitakiwi. So kama wewe unaanza YouTube, hakikisha unafuatilia sheria za YouTube ili usije ukaingia kwenye matatizo ukajikuta unapoteza channel yako. Na kingine kitu ambacho natamani ningejua sana sana, kutunza details zangu za channel, kwa sababu hapo unaweza ukahackiwa kama security yako ni ndogo, unaweza ukafanyiwa uhuni wowote ule. So hakikisha unatunza. Mimi mfano, hiyo channel yangu nyingine ambayo nimesema imepotea, Gabzo Media, nimepoteza kwa sababu ya uzembe. Nilikuwa nimesahau password, then email, yani mambo ni mengi. So kumbuka kama una channel yako hiyo hapo ambayo sisi unayo, hakikisha email yako, password yako, recover email, unafanya kila kitu unaviweka sehemu ambapo ni very safe. So hicho ni kitu muhimu sana cha kutambua. Alafu kosa lingine ambalo natamani sana ningejua hapa YouTube kabla sijaendelea ni kujua ni vitu gani vya msingi vya kufanya, vya kuandika ambao vinaweza vikapelekea video yangu ikapata YouTube wakaipromote. So natamani ningejua jinsi ya kuandika title, natamani ningejua jinsi ya kuandika tags, natamani ningejua jinsi ya kuandika keyword. So hakikisha kama wewe ndo unaanza safari yako ya YouTube, hakikisha unajifunza namna gani ya kuandika title, namna gani ya kuandika tags, namna gani ya kuandika keyword. Hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo vitakusaidia video zako zionekane. Setting muhimu zote ambazo zinasaidia video zako ziende viral. Acha kuposti posti tu ovyo ovyo. Kuna namna ambao watu wanazitumia ndio maana video zao unaona zinakwenda viral. So hakikisha unajifunza YouTube. So hayo ndo mambo kadhaa ambayo natamani ningejua sana kupitia YouTube. Sawa, na kama wewe ni mkongwe hapa YouTube na unatamani ujue YouTubers wadogo mambo gani ambao waache, unatamani kuwashauri wasipitie, kama ilikuwa challenge kwako, unaweza kudondosha kwenye comment yako pia ukasema kwamba ni changamoto gani ambayo utamani mtu mwingine aipitie kupitia YouTube ambao wewe ulishaipitia. Mimi naitwa Gabizo, na pia kama kuna kitu ambacho unatamani ujifunze kupitia YouTube, hakikisha unadondosha comment hapo. Mimi kwa uzoefu wangu nilikuwa nao nitakufundisha wewe for free kabisa, ila kisha unadondosha comment. Mimi naitwa Gabizo na hii ni Gabi Tech.